Itende JKT ni karibu na Nzovwe, lakini vile vile ni katikati ya Nzovwe na Simike, eneo ambalo ajali imetokea. Kwa maelezo ya mashuhuda ni kwamba gari ya mchanga imekosa breki, imefeli breki. Baada ya kufeli breki ikaweza kugonga magari mengine madogo pamoja na bajaji, lakini kama tunavyoona hiyo gari ndogo hapo ni imeharibika sana. Tunamshukuru Mungu, waliokuwa ndani wamepona, lakini wenzetu watatu kwa bahati mbaya waliokuwa kwenye bajaji basi wamepoteza uhai.
Nimeona kwa haraka haraka kwa pale chini nimeona maiti tatu zikipelekwa mochwari, lakini nimeona pia magari karibu matatu sasa yameharibiwa vibaya, lakini pia na bajaji mbili nimeshaziona bajaji mbili zimeharibika vibaya sana. Kwa wananchi wangu wa Nzovwe, kwanza nitoe wito kwamba hata hao wanaofanya shughuli za pembezoni mwa barabara ni vizuri wachukue tahadhari kwa sababu ya haya majanga ambayo yanajitokeza, kwa sababu nimesikia mtu mmoja alikuwa anapita tu hapa amechukuliwa na amegongwa, alikuwa mwenda miguu tu, anatembea kwa miguu lakini kagongwa naye.
Leo tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2022 majira ya saa 8 tulipokea 2023 tulipokea taarifa ya kuwa na majeruhi ambao wamehusishwa na ajali iliyotokea katika barabara kuu ya Mbeya Zambia katika eneo la Mbembela. Kwa hiyo tulipokea watu saba, wote jinsia ya kiume, na katika hao saba, sita ndio waliokuwa majeruhi, lakini mmoja alikuwa ni marehemu tayari. Kwa katika hao sita tuliwahudumia wote, wawili tumewaruhusu na wawili tunawalaza kwa ajili ya mwendelezo wa matibabu. Kwa hiyo tumewapatia huduma za awali ikiwepo huduma za dharura zinazohusishwa kuweka sawa miili yao na kuokoa maisha, kufanya vipimo kama vya x-ray, vipimo vya damu na kuwapatia dawa za kupunguza maumivu. Lakini sasa hali zao wote ni nzuri na wapo wodini wanaendelea na matibabu.